Ba bien, osaleli nga ba bien, yo nde moninga malamu, yo nde moninga malamu, nayemba yo ndenge nini Yesu, nayemba yo ndenge nini Yesu, nani mosusu aza lokola yo mwatawani, nani mosusu.
Basi bwana, basi bwana.
Unajua wakati anaimba imenipeleka sehemu fulani hivi.
Wapi huko? Kwenye masusu?
Ah, eh?
Mimi nasikia masusu ni kwenye maziwa yako Dodoma hapa. Eh.
Kani huyu ni wale ambao kwa waandikiwi nyimbo hapa.
Eh.
Ndio maana basi maana nime
Eh bana, kuna siku tulikuwa tunaongea na Amoni, akatuambia kwenu kule hamna amwandikiwagi. Yaani kila mtu ana kipaji anaweza akaandika mwenyewe. Ndio maana akasema hivyo.
Ni kwa kweli, kwa asilimia nyingi sana
Eh.
eh
Sawa.
ni ukweli.
Kwa hiyo ukakumbuka nini Neema?
Anakuimba naona mbona kama melody zinaenda mle mle kwa Harmony kule.
Eh, hatari.
Ah, ndo nikajua swali linalofuata, je, wewe unaandikiwa nyimbo ama unaandika mwenyewe?
Ah. Eh. Ah, hicho kipande atakuwa ni mwenyewe. Walter ndo kakiandika hiki?
Ah, si unaweza ukapewa lugha ya Kiswahili wewe weka kilugha chako pale.
Hapana.
Ah, eti Walter alikwambia uimbe hicho kitu.
Hapana.
Kwanza ulikuwa unamaanisha nini hayo ulikuwa unaimba? Maana hatujajishika hata moja.
Tumeenda tu na flow.
Mimi nasikia tu masusu, maziwa yetu ya Dodoma.
Masusu.
Maziwa fulani hivi.
Anyway, motema na nga ezoyemba ba bienfait na yo, moyo wangu unaimba wema wako.
Ndio. Ah.
Okay.
Ah.
Yes.
Motema
Motema na nga ezoyemba misala malamu na yo, moyo wangu unaimba matendo mema yako.
walete. Hapo sasa.
Yeah.
Kazi ipo.
Na memeli yo masanjoli ya motema na ngai.
Ah. Hapo manake.
Na kurudishia sifa za moyo wangu.
Ah, hatari hivyo vitu wewe, hata maneno wewe. Eh? Basi bana, ya mbele watafuatilia.
Eh.
Sio mbaya bana, huyu ni BENPOWER tuko naye.
Wanafuatilia.
Lakini nani Kibonge pia kuna wimbo uliimba.
Yeah.
Unaitwa kipande chako mkiimbe tena.
Damu ya Yesu.
Hapo patamu. Juzi juzi tu hapa kwenye Pasaka.
Ehe.
Ndani yake yeye tumehesabiwa haki, tumeondolewa makosa yetu, vifungo vilivyotufunga vimetuachia, tumehesabiwa haki na yeye.
Bora Kiswahili.
Utu wa kale uliotutesa umeondolewa na yeye.
Wow.
Yeye amefungua malango yalofungwa na adui, tumetoka salama kwa damu yake.
Basi bwana. Hamna shaka. Mapema tu. Damu ilitutoa kitambo.
Damu ya
Ya Yesu. Ah.
Eh.
Damu ya Yesu. Na hata itu itushinde. Motema nangai.
Eh.
damu ya Yesu
Damu ya Yesu.
Eh.
yanena.
Yanena mema. Kaka usituimbishe sana. Okay, sawa, of course. Lakini Ameniona ni wimbo ambao umefanya wewe mwenyewe, ni wimbo wako kabisa.
Yes.
Na wenyewe unaweza kutukumbusha kidogo, watu waende YouTube wakatazame project yako ya mwisho Ameniona. Yep.
Okay. Mimi napenda verse ya pili.
Sawa, twende nayo.
Kumbe ukiwa na yeye kila kitu kinakuwa fresh. Yeye anatoaga stress, anauponya moyo wako. Ona nami alivyonitengeneza. Unaweza ona kawaida, ila kwangu ni muujiza. Tofauti na jana, kanipandisha viwango, amenibadilisha, mimi si yule yule wa jana. Nimeona na nimeshuhudia baraka nilizosikia kwa wengine. Nimeona na nimeshuhudia miujiza niliona kwa wengine.
Oh yeah.
Ameniona, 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 ameniona.
Niona, niona. Ameniona. Basi.
Mungu wa
Bana, safi sana BENPOWER, kwa uzuri kabisa na taarifa zake njema sana. So kabla tujafika mwezi wa 10, hapa katikati una mpango wa kuachia project yoyote? Okay.
Yes, na mpango wa kuachia wimbo.
Oh yes.
Nimeongea last time.
Ndio.
Yes, na tuko kwenye mchakato. Thank God tumefikia nafasi nzuri sana. Kwa hiyo very soon.
Oh yes. Ndio. Na yenyewe itakuwa ni audio.
Yeah, nitaachia audio kwanza.
Sawa sawa. Inapendeza sana. Na mtu akiwa anamhitaji BENPOWER, anakupataje mitandaoni?
Mitandao yangu yote ya kijamii BenPower.
Okay.